Sili, sijawahi kula, sili, siogi, yani nahangaika tu. Arudi tu nyumbani mwanangu. Bora ingekuwa imeshawahi kutokea hata siku moja, haijawahi kutokea hata siku moja.
Mtazamaji wa Global TV, ninaye mama hapa ambaye ni Mama Eliza, binti yake ana umri wa miaka 28, amepotea takriban wiki 2 na mama yake anamtafuta. Sasa mama atatuelezea huyu ni binti wake wangapi na ni siku gani aliondoka na mpaka sasa hivi ana taarifa gani kuhusiana na binti yake huyu ambaye anamtafuta amepotea. Mama, karibu sana na pole sana.
Asante. Huyu ni binti yangu wa kwanza. Ameondoka leo na siku.
Anaitwa nani na wewe mama unaitwa nani?
Anaitwa Elizabeth Rafaeli Matei na mimi naitwa Tulivyo Mpalang'ombe.
Unaitwa?
Tulivyo Mohamed Mpalang'ombe. Huyu ni binti yangu wa kwanza, ameondoka siku ya tarehe 4 mwezi wa 7. Mpaka leo hajarudi alipo, mimi sijui yuko wapi. Ameondoka kwa mazingira ambayo hata siyaelewi, kwa sababu ameondoka hajaniaga na nimehangaika sana mpaka leo sielewi mwanangu yuko wapi, sielewi anaishi vipi, sielewi anakula nini. Yaani sijui mwanangu yuko wapi, nimehangaika sana mpaka leo sielewi.
Pole mama, labda siku ya wakati anaondoka kwa kuna ugomvi wote nyumbani au labda ana changamoto yeye yoyote
Changamoto anayo kwa sababu alikuwa anaumwa, alikuwa na mapepo anapandisha pandisha. Kwa hiyo ndio hivyo tulienda kwa kakaangu kashughulikiwa. Siku tulorudi nyumbani ndio siku ambayo aliondoka. Kaondoka usiku wa saa 4.
mwenyewe.
Ameondoka mwenyewe saa 4. Mimi sijui kama ametoka, labda ameondoka, nilijua tu ameenda kwa rafiki yake ambaye alosema wanataka waende kwa MWAMPOSA. Kwa hiyo imefika saa 5 ikabidi nimfuatilie kwenda kule. Yule rafiki yake anasema mimi sikuonana naye, ila alinipigia simu kuniulizia, je, vipi tutaenda kwa MWAMPOSA? Mimi nikawa nampigia simu, yeye akaniambia usinipigie ila tuchati, ila mimi sijaonana naye, na nikamwambia sitoenda kesho kwa sababu kesho naenda nani Sabasaba ili nifanye kazi nipate hela ya kodi, nataka nihame hapa napokaa. Na kweli meseji nimeziona, yule dada alinionyesha. Nimeenda mara ya kwanza, nikarudi tena mara ya pili, mwanangu sijamuona. Mara ya tatu nimerudi saa 8, badala ya kugundua yeye ameshafanya nini mle ndani hayupo, ameondoka. Yule dada akanikatalia akasema mimi sijamuona. Basi ikabidi nimerudi nyumbani, nimelala mpaka asubuhi. Kesho yake asubuhi babake akawa ameelekea kwenda polisi kutoa taarifa, ndio yeye akatuma ujumbe kwa babake. Ila ujumbe nao kwenye simu.
Alikuwa anataka kuhama nani? Ni rafiki yake.
Yule rafiki yake alikuwa hapo anapokaa, yani hajahamia mbali, yuko tu jirani na hapo alipokuwa anakaa, ila hiyo nyumba alisema pale anataka kuhama. Ni muda tu alikuwa anasema, ndo akamwambia sitokwenda kanisani kwa sababu nimepata kazi Sabasaba, bora nifanye kazi ili nipate nini hela ya kodi.
Kanisani walikuwa wanaenda kwenye mkesha?
Kanisani kutokana na jinsi anavyoumwa, alisema bora niende kanisani. Yani
Yaani walikuwa na mpango wa kwenda kanisani usiku ule au walikuwa wanazungumza kanisani waende asubuhi?
kesho yake asubuhi, maana siku tulorudi ndo aliomba hela kwa babake, hela nauli. Alimwambia baba, naomba unisaidie hela nauli, kesho niende kwa MWAMPOSA. Babake akamwambia nauli bei gani? Akasema nauli ni 5,000. Akamwambia basi ingia ndani kwenye begi kachukua shilingi 10,000. Yaani tukitegemea kesho yake ndo aende wapi? Kanisani, siku ya tarehe 5. Lakini tarehe 4 siku ile ambayo tumerudi saa 5 asubuhi, saa 4 usiku yeye kaondoka.
Alikuwa anajishughulisha na nini binti yako?
Tulikuwa yani mimi niko na mwanangu shule ya msingi, tunafanya biashara pale, tunapika biashara, tunawapikia wanafunzi na walimu.
Toka amepotea na ni muda gani?
Leo siku ya 15.
Na labda mmejaribu kutoa taarifa polisi, mmetafuta kwa ndugu, marafiki, serikali za mtaa wanafahamu?
Yani tumeenda polisi na vile vile ndugu, kila mtu taarifa anayo, ila serikali za mitaa hatujaenda, ila polisi tumeenda na ndugu wote taarifa anayo, na tumehangaika sana mpaka leo hatujapata jibu.
Na polisi wamewaambiaje?
Polisi wamesema kama endapo, kutokana na ile message aliyoituma, wakasema endapo atakaporudi mtakuja kutoa taarifa, kama mmemuona mtakuja kutoa taarifa.
Ni kawaida yake kuondoka au hii ndo mara yake ya kwanza?
Yaani tangia nimemzaa ndo kwanza mara hii ya kwanza, hajawahi kutokea, haijawahi kutokea hata siku moja. Na ndo maana hadi ilivyotokea na mtu mwenyewe kwa vile alikuwa anaumwa, ndo maana nikapata nini mshangao. Ndo maana nimehangaika sana kumtafuta. Lakini kama ingekuwa ni kawaida yake, ningesema tu labda mbona ndo kawaida yake, lakini haijawahi kutokea tangia nimemzaa, ndo mara yake ya kwanza.
Alituma meseji gani? Tuione meseji yake alituma. Alikutumia wewe, alimtumia baba?
Alimtumia babake kutokana na mimi simu yangu ilifungiwa, ile simu kubwa ilifungiwa, kwa hiyo ndo akatuma meseji kwa babake. Ila babake hiyo meseji aliwafuadia watu, hata na mimi alinifuadia nayo.
Tunaenda kusoma meseji ambayo ameituma Eliza kwa baba yake. Niko moja tu.
Ni moja tu alotuma.
Hii ni meseji ambayo Eliza anayetafutwa na mama yake mwenye umri wa miaka 24 na kuondoka nyumbani 28, aliondoka nyumbani kwao mida ya saa 4 usiku. Baada ya siku ngapi alituma hii message?
Baada siku ile aliondoka usiku, hiyo alituma asubuhi, ambayo alisema siku anaenda kanisani.
Mimi nipo salama wazazi wangu, msinitafute. Najua nimewaumiza, ila nimefanya hivi kwa ajili ya kesho yangu. Nimefanya hivi kwa ajili ya kesho yangu na yenu pia. Maisha tunayoishi yananiumiza, nawapenda sana wazazi wangu. Naenda kanisani, nikitoka nitawatafuta hapo nyumbani. Kuna vitu havipo sawa, hangaikeni wazazi wangu. Hii ndio message ambayo Eliza alimtumia baba yake baada ya kuondoka ule usiku wa saa 4 asubuhi alimtumia baba yake message. Tunaweza kumpigia simu baba Eliza tukazungumza naye. Pole mama. Mtazamaji wa Global TV, hapa tunaenda kumpigia simu baba Eliza. Yeye ndiye aliyetumiwa ujumbe na binti yake asubuhi baada ya kuondoka nyumbani usiku saa 4. Halo?
Habari.
Salama, habari za saizi?
Salama hali.
Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja kutoka Global TV.
Ndio.
Ninaye mama Eliza hapa ambaye yeye amekuja kuleta ujumbe wa kupotelewa na binti yake na tuweze kutoa matangazo ya picha endapo atakapoonekana taarifa ziweze kuwafikia wazazi.
Sahihi. Ndio. Ndio. Sahihi.
Sawa baba, labda kwa ufupi ungejitambulisha majina yako, alafu ukatuelezea binti yako ni binti wa aina gani, na baada pengine ya kukutumia ile message ulichukua hatua gani?
Kwa jina naitwa Rafael Emmanuel Matei. Binti yangu ni binti navyomuelewa mimi ni mtaratibu, mpole tu, na sijafahamu mpaka sasa hivi kimemkuta nini mpaka kutokea hali hii ya sasa iliyotokea. Kwa hiyo ndio maana kutokea tukio hilo nikachukua hatua ya kwenda polisi kuripoti. Ilikuwa tarehe 4 ndio alipotoweka majira ya usiku, saa 3 au saa 3:30. Nikaenda kutoa ripoti. Siku iliyofuata tarehe 5 polisi wakaniambia baada ya masaa 24 tunatakiwa uje kuripoti. Ikabidi nirudi niende siku inayofuata ya tarehe 6 nikatoa ripoti. Watu wakaniambia utakapomuona utakuja kutupa taarifa, au la popote alipo ukigundua yuko sehemu fulani, basi nayo vile vile utakuja kutupa taarifa. Ndivyo ilivyokuwa hivi.
Sawa. Baada ya kukutumia ile message, pengine ulijaribu kumpigia kumuuliza yuko wapi au ulichukua maamuzi gani ukiwa kama mzazi?
Nilimpigia simu akawa hapatikani, ila yeye message alipotuma tu alisema kwamba nikitoka kanisani nitawapigia simu hapo nyumbani niwajue mnaendeleaje. Sasa mimi baada ya kutuma message ile kuingia tu muda ule ule mimi nikapiga simu, kupiga simu namba simu naopiga haipatikani.
Sawa.
Ndivyo
Sawa, labda una neno gani kwa ambaye atamuona Eliza na namba gani ambayo inatumika kwa atakayemuona Eliza aweze kumtafuta kwa haraka ili muweze kupata familia taarifa.
mimi maneno yangu makubwa, atakayemuona naomba ushirikiano wake, atutafute ili tupate kumpata kwa namba za simu 0672275648. Hiyo ni ya kwangu mimi, na nyingine nayo mama mtu hapo alipo naye atatoa, alafu kuna namba za jomba zake naye atatoa hapo. Yeyote atakayepata katika namba hizo atutafute, ili tunaomba ushirikiano.
Baba Eliza, unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi fundi mason
Fundi?
ujenzi.
Okay, labda una ugomvi na mtu au changamoto yoyote?
Hapana, mimi sina ugomvi na mtu na sijawahi kugombana na mtu.
Sawa, asante.
Asante sana.
Mama Eliza, Eliza ana umri wa miaka 28. Hujawahi kusikia labda ana boyfriend au mchumba mkajaribu kumtafuta?
Yaani alipataga tu mwanaume alimchumbia, lakini uchumba wenyewe haujaendelea, walikuja wakaachana, ni muda mrefu sana.
Na labda katika pitapita za kuwauliza marafiki zake, hana boyfriend, hana mchumba.
Sijawahi kusikia.
Naomba namba yake ya simu tujaribu kumpigia hapa. Global TV, hii ni namba ya Eliza nimepewa na mama yake hapa. Najaribu kuipiga, namba haipatikani.
Baada ya mlio wa beep. Tena baadaye. Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika. The number you're calling is not reachable at the moment. Please leave a voice message after the beep or try again later. Normal calling charges will apply.
Mama Eliza, kama Eliza atafanikiwa kuona interview hii unamwambia kitu gani?
Namwambia tu mwanangu arudi, namwambia arudi, hata kama hataki kukaa pale nyumbani basi tuseme wote aenda kakae, lakini arudi nyumbani, maana mimi sina talaa tangia siku ameondoka, sili, sijawahi kula, sili, siogi, yani nahangaika tu. Arudi tu nyumbani mwanangu, bora ingekuwa imeshawahi kutokea hata siku moja, haijawahi kutokea hata siku moja.
Huyo rafiki yake aliyopata kazi Sabasaba ulimpigia simu tena kumuuliza labda amepata taarifa yote ya Eliza?
Yani hata hii simu nayotumia ni ya kwake yeye, alinipa hadi meseji alizokuwa natumiana ndo hii nayo natumia mpaka sasa hivi. Yani niko naye tu pamoja mpaka sasa hivi.
Unaweza kumpigia rafiki yake hapo tukaongea naye?
Sawa, sasa hivi
Salama za kwako?
salama mama, nami mama Eliza.
Shikamoo.
Marahaba. Unajua mama na Eliza sijamuona mpaka leo.
Sasa jamani, mimi mwenyewe sijui mama Eliza. Hata jana mama Amina kanikamata mimi, ananiambia mama na vipi Eliza yuko wapi? Nikamwambia mimi mwenyewe ndo hivyo hivyo kama wewe, mimi mwenyewe sijui.
Maana kama unajua chochote naomba uniambie, mimi mwanamke mwenzio mpaka leo mwanangu sijamuona.
Yaani nakwambiaje, si nzuri meseji alikutumia, mimi sijui chochote, mimi sijui chochote. Hata huo usiku alija kwangu, na hiyo siku mimi sijaonana naye, yaani sijaonana naye tokea mlivyoondoka huko panaitwaje sijui huko, mimi sijaonana naye, yaani sijaonana naye kabisa, sijaonana naye. Tulikuwa tunawasiliana tu kwenye simu kuhusu tu na hayo madeni basi, lakini kwa kusema eti mimi najua kitu, sijui kitu, sijui chochote, sijui. Yaani kuhusu madeni basi na mambo mengine ya kawaida tu, sio tena kuhusu mambo mengine. Huo ndio ukweli.
Watumia meseji
Sawa.
na huyu alituma meseji, kama alishakutumia meseji alimtumia baba hivyo, kuna moja mbili tatu, basi ndo uelewe, ndo hivyo hivyo. Sasa utalia mpaka lini kwa upande mwingine? Lakini mimi sijui kitu nini chochote. Hata mwenyewe nampigia simu, najitahidi kumpigia simu hapatikani. Na mama Amina anasemaga anampigiaga simu kwenye namba yake ya Tigo hapatikani, lakini vile anapopatikana anaona tu meseji, anakwambia namba hii ya Tigo mtu uliokuwa umempigia alikuwa hapatikani, lakini sasa hivi anafanyaje? Anapatikana. Sasa sijajua mimi, lakini mimi sijawahi yaani nikimpigia ndio hivyo hapatikani basi, na mara moja moja, sio mara nyingi.
Sawa. Huyo ni rafiki. Eliza ana mtoto? Ila rafiki yake ana mtoto.
Ana watatu,
Rafiki yake ameolewa.
ana mwanaume anaishi naye.
Sawa. Eliza, popote ulipo, mama yako umemuona anakutafuta. Namba za simu labda kwa yote ambaye atamuona Eliza akupigie ili uweze kuenda kumfuata alipo.
Mpaka ni 0683 59 56 09 09.
Hizo ni namba zako.
Za kwangu.
Mnaishi wapi?
Mbande Kisewe.
Sawa.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.